Kwa spidi ya kibasi niko Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Nimefika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, idara ya utafiti na mafunzo. Nimekutana na daktari bingwa na mkuu wa idara ya utafiti na mafunzo hapa JKCI, Dr. Pedro Pallangyo. Anatuelezea.
Dokta, habari za sasa hivi?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Moja ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi au watu wengi wamekuwa na maswali ni kuhusiana na swala zima la mtu kunywa energy drink hizi au then kupata shambulio la moyo. Nilikuwa nataka kufahamu kwa undani hili swala likoje.
Asante sana. Kwa hiyo kwanza nianze kwa kusema matumizi ya hizi energy drinks katika jamii yetu lakini duniani kwa ujumla yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana katika miaka ya karibuni. Energy drink ya kwanza kabisa ilianzishwa kule Marekani miaka ya 40, 1949 na ilikuwa inajulikana kwa jina la Dr. Enough. Lakini kwa miaka 10 iliyopita matumizi ya energy drink duniani yamekuwa ni makubwa kupindukia na imekuwa ni biashara ambayo inagharimu takribani dola bilioni 100. Energy drink hizi kwa miaka hii ya karibuni pia zimehusishwa sana na negative effects za kiafya, yani matokeo hasi. Na matokeo hasi haya yanaweza kuanzia dalili za kawaida ambazo tumezizoea, mtu kuumwa kichwa, mapigo ya moyo kwenda kasi, lakini kibaya zaidi ni inaweza kupelekea mishipa ya mtu ya moyo kuziba kabisa, kama kwenye kisa hiki ambacho tumekifanyia utafiti, lakini pia kupelekea vifo vya ghafla.
Naam. Unaweza ukatusimulia hicho kisa ambacho kimewafanya nyinyi katika utafiti mliofanya?
Kisa hiki tulipokea mgonjwa ambaye alikuwa ni kijana wa kiume Mtanzania mwenye umri wa miaka 28. Alikuja kwetu akiwa na historia ya kichomi kikali kwenye upande wa kushoto wa moyo, yani kifua upande wa kushoto. Na maumivu haya mpaka anakuja kwetu yalikuwa yamekuwepo kwa takribani masaa 8. Na katika hali ya kawaida huwa tunachukua historia ya mgonjwa na kutafuta sababu hatarishi na vitu vingine, lakini kwa bahati nzuri kwa huyu mgonjwa hakuwa na sababu yoyote hatarishi ya magonjwa ya moyo. Na kwenye sababu hatarishi hapa tunaongelea swala la uzito mkubwa kupindukia, tunaongelea uvutaji wa sigara, tunaongelea unywaji wa pombe kupindukia, ulaji usiofaa pamoja na kutofanya mazoezi. Kwenye haya mambo matano yote huyu mhusika alikuwa yuko vizuri. Lakini pia tulikwenda kuuliza kwenye upande wa familia kuangalia kama kuna historia yoyote ya magonjwa ya moyo kwenye familia, lakini pia historia ya vifo vya ghafla ambavyo ndio vinahusishwa zaidi na habari ya mishipa kuziba. Lakini kote huko pia hatukuweza kupata chochote. Sasa katika maongezi ya upande wa ulaji na unywaji wake ndipo tulipobaini matumizi yake ya energy drink, na siku husika alikuwa ametumia vikopo vitano vya energy drink ambayo kila kopo lilikuwa na ujazo wa mils 250. Kwa hiyo kwa ujumla ndani ya huo muda mchache alikuwa amekunywa takriban lita 1.25 ya energy drink.
Na labda daktari, kama mjaribu kumuuliza labda sababu ya kunywa energy labda hizo tano kwa siku moja.
Kwa hiyo kwa upande wake kwanza tulibaini kwamba ilikuwa sio kitu cha siku hiyo moja, ilikuwa ni kitu ambacho amekuwa anakifanya kwa muda mrefu na amekuwa akinywa kati ya energy drink kati ya 2 hadi 5 kila siku. Lakini siku hiyo yeye mwenyewe alikiri kwamba alimaliza hivyo vikopo vitano ndani ya muda mfupi kuliko ambavyo alikuwa amefanya nyuma. Kwa kumuuliza zaidi nini kilikuwa kisababishi, yeye alikuwa anakunywa kama kinywaji cha kawaida. Kwa hiyo kama mtu mwingine anavyoweza kunywa Coca-Cola 5 au bia 5, yeye kinywaji anachopendelea kilikuwa ni hiyo energy drink.
Na baada ya nyinyi kugundua kwamba tatizo ni kwamba amekunywa energy drink, nini kilifuata?
Kwa hiyo baada ya kugundua amekunywa energy drink na vipimo vingine vilikuwa vinaendelea kumfanyia, tulibaini kwamba vipimo vyake vya moyo na vipimo viwili vya damu ambavyo ni vya homoni za moyo vilidhihirisha kuwa kulikuwa na dalili za mshipa wa moyo kuziba. Na kutokana na hilo, na kwa sababu alikuwa pia anaendelea kuwa na maumivu makali ya kwenye kifua, tulimuaisha katika mtambo wa cath lab ili kuweza kuokoa maisha yake kwa kuzibua ule mshipa ulioziba. Na kule katika mtambo wa cath lab ilibainika kuwa kweli mshipa mmoja wa upande wa kushoto wa moyo ulikuwa umeziba katika eneo la juu, tunaita proximal part, na lilikuwa limeziba kwa 100%. Yaani damu ilikuwa haipiti kabisa kushuka katika maeneo mengine ya huo upande.
Na kwa hiyo aliweza kuzibuliwa salama na akawekewa kitu kinaitwa stent, yani mrija katika lile eneo lililokuwa limeziba, na akaweza kurudishwa wodini, na baada ya masaa 48 tuliweza kumruhusu katika hospitali yetu akiwa mzima na mwenye afya. Na mwezi mmoja baadaye pia tuliweza kumuona kama mgonjwa wa nje clinic, ambapo hali yake pia ilikuwa ni nzuri na hakuwa na malalamiko yoyote ya maumivu ya kifua kama ilivyokuwa awali.
Kitaalam labda tunashauriwa tunywe energy drink ngapi kwa siku?
Kwa hiyo kitaalam, kwanza nianze kwanza, hizi energy drink zina vichocheo vingi ambavyo vinaweza kuleta madhara kwa mwanadamu. Na katika energy drink hii aliyokunywa ilikuwa ina vichocheo vinne vikuu, kimoja kikiwa ni sukari kwa wingi, ambayo sukari kwa wingi sio kitu kizuri, lakini pia ilikuwa ina kitu kinaitwa glucuronolactone na taurine. Sasa hivi vitu viwili kisayansi vimeonyeshwa kwamba vikireact vinaweza kuchochea damu ya muhusika kuganda, na ndio kilichotokea katika mgonjwa wetu. Kwa hiyo kwa sababu alikunywa hichi kinywaji kwa wingi kwa muda mfupi, na kwa hiyo katika muda mfupi kwenye damu yake kulikuwa na level nyingi za hizi kemikali vilichochea damu yake kuganda na kupelekea kuziba mishipa. Sasa kiujumla energy drink sio salama sana. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuachana nazo, hilo ndio jambo jema kabisa kiafya. Lakini kwa wale ambao ni wapenzi sana na wanaona hawawezi kuacha, basi wasizidishe kikopo kimoja kwa masaa 24. Yaani wasizidishe mils 250 kwa siku moja.
Labda daktari, nikiongelea kwenye masuala haya ya matumizi ya energy drink. Ukiangalia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii utakuta mtu anaposti picha ya energy drink pamoja labda na Panado, akiwa anadai labda akienda kwenye tendo, labda akienda kwenye tendo iweze kumsaidia, yani kama kuongeza nguvu za kiume. Je, hili lina ukweli au mwendo anasema katika tendo?
Kwa hiyo ukweli upo kwa maana ya vile vile kazi ya energy drink ambayo tunaitarajia ni kuweza kumpa mtu nguvu za ziada. Na kwa hiyo kwa upande huo ni kweli zitampa hiyo nguvu ya ziada, lakini kwa sababu watu pia wanaishia kuchanganya na kemikali nyingine, uwezekano wa huo mchanganyiko kuleta madhara ni mkubwa zaidi kuliko kumpa yale matarajio ambayo anayatarajia. Na ndio maana hakuna ubishi kwamba katika tafiti zilizofanyika kwa wenzetu kuna watu ambao wamepata vifo vya ghafla kutokana na unywaji wa hizi energy drink ukichanganya na kemikali nyingine, ukijumuisha na pombe pia. Katika eneo letu hili bado tafiti zinaendelea na huu ni wa kwanza ambao tumeufanya. Tunaamini tutaweza kufanya tafiti nyingine ambazo zitatupa majibu makubwa zaidi katika jamii yetu ili tuweze kuelimisha zaidi jamii.
Na vipi uhusiano wa kuchanganya labda pombe kali na hizi energy?
Kwa hiyo vile vile sababu ni hiyo hiyo kwamba hizi energy drink zina hivyo vichocheo mbalimbali kama nilivyovitaja. Pombe nayo ni kemikali yenye vichocheo vyake. Kwa hiyo unapochanganya hii, vile vichocheo vina react katika namna ambayo huwezi kuitarajia, na madhara yake mara nyingine yanaweza kuwa mabaya kama ilivyokuwa kwa huyu muhusika.
Na labda madhara ya kuchanganya energy na pombe yanaweza kawa ni yapi?
Kwa hiyo madhara yanaweza kuwa kama haya tena kwa kiwango kikubwa, kwa sababu unapochanganya kemikali mbalimbali uwezekano wa kuchochea zaidi damu kuganda kwa haraka unaweza ukawa mkubwa, lakini pia kuleta madhara mengine hasa kwenye ubongo inaweza kutokea na imeripotiwa katika maeneo mengine. Kwa hiyo mtu anaweza akaishia hata na stroke, yani kiharusi ambao ni mshtuko wa kwenye ubongo, lakini pia mshtuko wa moyo kama tuliouelezea, ambao kama huyu mgonjwa mfano angechelewa tu kidogo, hapa tungeweza pia kupata kifo cha ghafla na angeweza kupoteza maisha.
Tukio kama hili la kunywa energy tano na kupata madhara kwa hapa JKCI, mshapata mtu tofauti na huyu ambaye alikuja kwa sasa?
Ndio. Tumewahi kupata kisa kingine cha mtu aliyekunywa energy drink namna hii tena ndani ya miezi miwili iliyopita toka kisa hiki. Alikuwa ni mwingine mwenye miaka 32 ambaye naye alikuja vivyo hivyo, mishipa imeziba, naye kwa bahati nzuri aliokolewa. Lakini swali kubwa linabaki katika jamii, ni wangapi ambao wanakutana na hali hizi na wanashindwa kuwahi hospitali kwa wakati na labda wanapoteza maisha yao. Mgonjwa huyu pamoja na kuwa tumeokoa maisha yake ambacho ni kitu kizuri, lakini kutokana na ile procedure aliyofanyiwa ya kuzibua mishipa na kuwekewa ule mrija yani stent, atalazimika kuwa katika matibabu ya dawa za kuhakikisha ile sehemu ambayo tuliifanyia huo upasuaji mdogo isizibe tena. Na kwa hiyo katika maisha yake yote yaliyobaki atalazimika kuwa anameza hizi dawa kila siku, kitu ambacho tungeweza labda kukiepuka na maisha yake yakawa kawaida kama ya zamani kama kusingekuwa na matumizi mabaya ya energy drink.
Wito wako ni upi sasa daktari?
Kwa hiyo wito wetu kama madaktari na wahudumu wa afya ni kwamba kuna mabadiliko mengi sana katika jamii zetu ya maisha ambayo kwa namna moja au nyingine yamerahisisha maisha, lakini yanatupelekea kuwa katika hatari ya kupata magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Na zaidi leo tunaongelea huu ugonjwa wa mishipa ya damu kuziba. Mgonjwa wa mishipa ya damu kuziba, yani ischemic heart disease, ni magonjwa ambayo yanaongoza kwa kusababisha vifo ulimwenguni, na picha ya haya magonjwa katika jamii zetu inaonekana ikiongezeka kila kukicha. Magonjwa haya zaidi tumeyazoea katika watu wenye umri mkubwa, yani watu wazima sana, miaka 55 na kuendelea, na wagonjwa hawa kawaida wanakuwa pia na magonjwa mengine, kisukari na pressure. Lakini pia tunaona wimbi la vijana chini ya miaka 45 wakija kwetu na vichomi kwenye moyo, na tukienda kuchunguza mishipa yao tunagundua kuziba kwa hii mishipa. Sasa moja ya visababishi kama tulivyoona katika utafiti huu ni matumizi ya energy drink. Kwa hiyo wito wetu, jamii ijitahidi sana kupunguza au kuacha matumizi ya energy drink kwa sababu sio salama sana kama jamii inavyodhani.
Asante sana daktari kwa muda wako.
Nashukuru sana.